Maoni haya ya watu wanaotoa hawa watu ambao wanatoa vitu ambavyo havina maana, hawa ndio ambao tutashughulika nao. Kwa mfano, kuna mchambuzi jana amesema Yanga hakuna kocha, timu inabebwa na wachezaji. Hasa anataka baba yake ndo atubebe sisi, yaani kwamba tuwaache wachezaji wetu ambao tunawalipa hela nyingi, tumchukue baba yako aje atubebe. Basi kama mtu inamuuma Pacome kuibeba Yanga, alete naye mgongo wake, ainame Yanga tupande atubebe kama rais namna hiyo. Sisi tunalipa wachezaji hela nyingi, tunalipa wachezaji facilities mbalimbali waweze kudeliver kwenye pitch. Sasa mtu anakwambia hii Yanga hii kina Pacome tu hawa na hawajakutana na timu ngumu hawa. Wakutana na timu ngumu lazima wafungwe. Nani kakwambia football unafungwa na timu ngumu? Nani? Yanga tumecheza finali CAF Confederation. Tumefungwa na EF. Tulifunga timu ngumu tukafungwa na EF. That's football. Mtu ajifanya kama anapiga ramli hivi. Kwamba ngoja tu, ngoja nani sasa? Yeye timu yake ishapigwa pale. Na kama Yanga inafunga timu dhaifu, tuna timu dhaifu nyingi tumezishona toka msimu umeanza. Watu hawazungumzi haya. Timu lao linacheza pale roho mkononi, hamna anayechambua. Yaani Yanga mechi ikicheza ikiisha, kocha hafai. Timu yao ikicheza mechi ikiisha, vitu zimewapendeza wachezaji wetu. Hawazungumzii performance. Sisi tunawatazama na sababu sisi tunajua ukiwekeza nguvu nyingi sana kudina hawa watu wapoteza focus yao kwenye timu. As long as tumecheza mechi zetu sasa hivi, tumeconcede goli moja, tumefunga goli zaidi ya 12, we are happy na progress ya timu na tunaelekea huko. Hii taasisi ni imara na niwaombe wana Yanga watambue mafanikio ambayo tumeyapata kwa misimu minne. Haya mafanikio hayatuletea furaha tu peke yake, yametuletea pia na hasara kubwa, na watu wanatumia mianya kama hii. Timu inafanya vizuri, tunapata matokeo, hatuconcede magoli, tuseme alhamdulillah, tuendelee kuimprove. Basi. Nikaribishe pia ndugu yangu Maka kwenye kazi ya usemaji hasa hasa kwenye Premier League. Tulikuwa nao wenzako kama wewe kina Moses William ambao walianza kazi hii wakiwa na mwili kama wewe, lakini baada ya michezo 10 tu Moses William, msemaji wa timu ya Pamba, nilikaribia na naye kwa maana ya mwili amekata weight.
Amekata weight.
Kwa hiyo tukaribishe kazi ambayo mchele wa Mbeya imefanya kwenye mwili wako, kuna kazi nyingine kina Pacome pia wataifanya.
Asante sana.
Kwa hiyo jiandae kwa yote mzee wangu. Lakini kushukuru pia umenipa cha kwenda kuwaambia wachezaji. Toka nimefika huku nilikuwa sijawasikia Mbeya wakiongea. Lakini nimefurahi umenipa kitu cha kwenda kuwaambia wachezaji kwamba wewe unaona wale ni wazee. Ni jambo zuri hili. Tamfikishia wachezaji wote kwamba bwana wanaona nyinyi wazee. Na wenyewe wanasema wana mashine ya kufanyaje? Huwezi kurudia? Ah, sawa.
Mobile sponsorship.